Je, unajua zao la zabibu ni miongoni mwa mazao yenye thamani kubwa zaidi Tanzania? Sasa kama hujui hilo, chukua hii. Zao hili linalimwa Dodoma na South Africa peke yake ndani ya Afrika nzima. Na zabibu ya Dodoma ndio zabibu pekee duniani inayozaa mara mbili kwa mwaka. Tukutane China Ngalipa kwenye maonyesho ya zabibu na bidhaa zake kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 21 mwezi wa 9 2024. Sijamaliza. Pia kutakuwa na nyama choma, utalii wa chakula cha aina mbalimbali.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.
Hivi sasa yameibuka mafundisho ya baadhi ya viongozi wa dini yanayowaaminisha wafuasi wao kutegemea miujiza zaidi ili kupata maendeleo badala ya kufanya kazi kwa bidii na maarifa. Viongozi hao wanawaelekeza waamini wao kwenda kwenye nyumba zao za ibada ili wakaombewe wapate mali, ikiwemo magari, nyumba, pesa wanazozitamani, lakini pia wanaomba kutatuliwa shida zao. Tunashuhudia kuongezeka kwa wahubiri wanaojilimbikizia fedha na mali binafsi kutokana na sadaka na mauzo ya vitu mbalimbali vya hao watu wanyonge. Lakini vile vile inasikitisha sana kuona kwamba wapo pia wahubiri wachache wanaoshabikia waziwazi maovu, ikiwemo ndoa za jinsia moja, ushoga, ulawiti na kadhalika, matendo ambayo ni chukizo mbele ya Mungu. Wengi wa wahanga wa mahubiri ya aina hiyo ni wananchi wanyonge wanaokabiliwa na shida au matatizo mbalimbali ya maisha, yakiwemo magonjwa, umasikini, migogoro katika ndoa, ugumba, kukosa ajira na kadhalika. Ninamshukuru Mungu sana kwamba New Life Outreach si mojawapo wenye mafundisho ya aina hiyo. Kwa sababu hiyo, kupitia maadhimisho haya, ninawaomba sana viongozi wetu wa dini, tena ninafanya hivyo kwa unyenyekevu kabisa, nawaomba muungane na serikali kukemea vikali mafundisho na matendo hayo yasiyofaa katika jamii yetu na yasiyozingatia sheria za nchi yetu ya Tanzania. Na naomba sana viongozi wa dini, wa serikali, wa kimila, tuwe mfano katika hili.
Mkuti TV, sauti yenye nguvu.